Watazamaji wa Sematv, habari za wakati huu, karibuni katika mwendelezo wa vipindi vyetu ambavyo huwa tunakuwa na mahojiano maalum tukiwa na watu kutoka sekta mbalimbali. Na leo hii tupo katika sekta ya nyuki na asali. Kama unavyofahamu kwamba Tanzania ni moja kati ya nchi ambayo inafanya vizuri katika sekta ya nyuki na asali, na rekodi zinaonyesha hivi sasa kwamba Tanzania ni nchi ya 14 duniani katika uzalishaji wa asali iliyo bora na ufugaji wa nyuki. Na kutokana na rekodi hii nzuri, nchi imepatiwa fursa adimu kabisa ya kuwa mwenyeji wa maonyesho ya kimataifa ya asali inayokwenda kwa jina la Apimondia ambayo yanatarajiwa kufanyika mwaka 2027 jijini Arusha. Maonyesho muhimu ambayo yatawaleta Tanzania zaidi ya wadau 10,000 wa nyuki na asali kutoka mataifa mbalimbali. Hapa ninazungumza niko jijini Dodoma, eneo linaitwa Nane Nane, pembezoni mwa jiji la Dodoma. Dodoma, Singida, Tabora ni baadhi ya mikoa ambayo haiwezi kuachwa kutamkwa tunapozungumzia sekta ya nyuki na asali nchini Tanzania. Na hapa leo tumekuja kwa ajili ya kufanya mahojiano na moja kati ya nguli katika sekta hii ya nyuki na asali. Atajitambulisha majina yake, ana kiwanda chake, na nyuma ya pazia kwamba amekuwa sababisho au furaha ya familia nyingi za wafuga nyuki hapa nchini Tanzania. Tuko hapa kwake leo, tutazungumza naye mambo mengi, atatueleza kwa nini alianzisha kiwanda hiki, kwa nini aliweka Dodoma, asingeanzisha Singida ama Tabora, na mambo mengi kabisa atatujulisha. Karibu sana, ungana nami, naitwa Valentine Oforo, tujifunze mengi kutoka katika kipindi hiki.
Mimi naitwa Mazari Taji, ni mkurugenzi wa kampuni ya IGEMBENSABO Farm Implement pamoja na Chamwino Beekeepers and Honey Processing Plant. Sisi tuko hapa Nane Nane Dodoma, Nzuguni, ambapo tumewekeza kwenye sekta hii ya nyuki takriban leo miaka 14 tuko hapa. Tumewekeza kwenye sekta hii baada ya kupata tuseme baada ya kuona kwamba sekta ya nyuki imekuwa nyuma. Watu wengi wamekimbilia kwenye biashara ya mazao, kilimo na kila kitu. Upande wa nyuki kulikuwa kwa kweli wengi hawakutikia na wito huu katika ufugaji wa nyuki. Nilianza kuwekeza kwenye mizinga katika mikoa mitatu minne, nikawekeza na nikaona baadaye kwamba kuna uhitaji wa sisi kuwa na mashine ya kuchakata asali. Kwa hiyo tukafanya namna yote kupitia taasisi za benki tukakopa mashine hizi za kuchakata asali kutoka TIB, ambayo hii mashine tumeifunga Dodoma. Leo ni mwaka wa 8 takriban, mashine ziko hapa za kusafisha asali. Kwa hiyo tulivyoanza, na lengo lilikuwa hasa pia tulitaka tuwekeze sehemu nyingi, mikoa karibu nusu, kama si nusu ya Tanzania, zaidi ya mikoa 11, 12, lakini mpaka sasa tumeweza kuwekeza katika mikoa 6 ya Tanzania. Na sisi lengo letu kubwa zaidi tunafanya kazi na outgrowers, wale katika vikundi vikundi ambao wengi wenye vikundi tuweza kuwapa mizinga ya nyuki. Let's say kama vijana 10 tunawapa mizinga ya 50. Wanaweka, wanaiangalia, na wakati wa kuvuna sisi huwa tunavuna hiyo mizinga, tunavuna hiyo asali, na hapo hapo tunawapa mrahaba na wenyewe. Kwa hiyo hili tukajaribu hili zoezi katika mikoa miwili mitatu, tukaona linakwenda vizuri sana. Na mpaka sasa tumewekeza zaidi ya mizinga 1500 katika mikoa mitano. Na mpaka sasa tunaendelea. Na mwaka jana tukapata fikra nyingine tena ya kuanzisha chuo cha kuwa train, yani ya kufundisha wajasiriamali wanaoingia kwenye sekta hii ya nyuki. Kwa hiyo sasa tumekamilika, mwaka huu tumekamilisha kila kitu na mpaka tumekuja kwenye matibabu ya nyuki, apitherapy. Kwa hiyo tunafanya hilo nalo. Kwa hiyo tumeendelea na zoezi la kuwa train wajasiriamali, na mpaka sasa tumetrain zaidi ya watu karibu 50. Na unapomtrain katika vikundi kama nilivyosema, tunawapa na mizinga ya majaribio ili kwenda wana exercise mara kwa mara kuona kitu gani kinafanyika ili wasisahau yale mafundisho waliopewa. Kwa hiyo tukisha wa train wanakwenda wanawekeza mizinga, na katika uvunaji wa asali, ile asali ambayo tunaileta ndio tunaileta kiwandani kwa ajili ya kuchakata. Kwa hiyo tumefanya kiwanda kiko hapa, darasa liko hapa. Na kuna wengine sasa ambayo tumeshamaliza na hostel. Tumeshamaliza na hostel, watakao kuja tena for training Tutawa accommodate, yani tutawapa malazi hapa hapa na tutawafundisha hapa hapa na tutawapeleka hata kwenye kiwanda cha kuchakata asali, nayo tutawafundisha asali inachakatwa namna gani. Kwa namna tatu inategemea. Kuna ile wanachakata kienyeji kwanza ikiwa kijijini, alafu inakuja kwenye mashine kwa ajili ya finishing and product. Sisi tupo hapa 2010, ni kama nilivyosema, takriban leo ni miaka 14 tuko hapa na tumeshakuwa na wenyeji mkubwa, na pia kuna wajasiriamali wengi tumeshawaita hapa, tumewapa mafundisho na hao hao wamepata mpaka license ya TBS. Kina mama wajasiriamali wengi kutoka Kondoa, kutoka kule Chekanao, kutoka Katesh, kutoka Iringa wamekuja hapa na mpaka leo wanakuja. Na hasa tunakwenda zaidi hata wale kina single mother, wale wa mama ambao wajane, nao tutajaribu kuwatafuta, kuwaita na kuwapa training na kuwapa baadhi ya mizinga miwili mitatu ili waendelee katika biashara hii ya asali. Kwa kweli mafanikio ni makubwa, kwa sababu hata katika kuanza tulikuwa tunasuasua kidogo, hatukuweza kujua namna gani hili zoezi tutalianzisha. Kwanza tulikuwa na lengo ya kuweka mizinga ya kwetu peke yetu, lakini tukakuta kuna ugumu wa kupotea mizinga, wa kuibiwa. Sasa tukawa tumeshirikisha outgrowers. Zoezi la kuwashirikisha outgrowers limesaidia sana, kwa sababu sisi na outgrowers ni kama tunafanya kazi 50-50. Yani tunapeana asilimia 50 kwa 50 katika mavuno. Kwa wao wanaiangalia hiyo mizinga na wao tunapokwenda kuvuna sisi tunawalipa, ndio tunawapa huo ni mrahaba. Na mafanikio mengi yamekuja yenyewe kwa sababu mwamko umekuwa mkubwa. Mwamko umekuwa mkubwa sana, na kama tunavyoona nchi yetu siku hizi kuna mashine kama hizi za kuchakata asali katika mikoa sasa karibu ya 4 5 tayari wameshanunua mashine zao. Kwa hiyo huu mwamko ni mkubwa na watu wengi wanataka uwekezaji huu wa mizinga ya nyuki, na sisi tumejaribu kupata walimu wazuri, matrainee wazuri, na wanakwenda kule kuwa train hata vijijini, wanakwenda kuwafuatilia na kutrain hata katika kuvuna. Kwa hiyo mafanikio ni makubwa na tunakwenda vizuri, tumesha gain momentum, tunakwenda vizuri. Baada ya wajasiriamali wengi wa asali kuitikia wito wa, of course tunashukuru sana TBS, TFDA wakati ule waliweza kusimamia sana hili, asali zote lazima ziwe packed kwenye chupa mpya. Kwa hiyo wengi wamefanya. Kwa hiyo asali mara sasa by 80% asali yetu sasa ni nzuri kila mahala, labda katika kuchuja tu, hata pia nani uchujaji unatakiwa uwe uchujaji wa kisasa. Swala la kuleta mashine za kisasa, mimi nilijaribu kutafuta mashine bora, labda naweza kusema mimi ni wa kwanza katika Tanzania kuleta mashine aina hizi. Labda sasa ndio wameanza kununua TFS na wapi. Mimi ndio wa kwanza nimekwenda hizi mashine, nilikwenda kufuata wataalamu maalum. Tikio ni mkubwa. Na nasema narudia tena kwamba na mimi naipongeza serikali. Hii kitu imechukulia seriously. Serikali imekuwa ikifuatilia sana kusema kweli, watu wa TFS wako serious. Na hii biashara sasa ni endelevu. Ni endelevu, watu wamepata mwitikio mkubwa sana kwenye mambo ya nyuki. Kila mwenye shamba sasa anataka awe na mizinga yake. Tumepata oda ya mizinga sehemu nyingi. Kwa hiyo tunawapelekea na nafikiri lengo ni kujitanua zaidi. Tunataka tuweke branches. Tulikuwa tunafikiria kwenye mikoa kanda ya ziwa kule kama Geita, sababu Geita nayo imezungukwa na misitu mikubwa. Nafasi ni kubwa sana. Na kama alivyoagiza Mheshimiwa Makamu wa Rais wakati wa siku ya nyuki duniani, aliwaambia TFS simamieni sana na wapeni mizinga outgrowers kila mahala mnakoweza. Kwa hiyo nafikiri hii biashara imesha kwenda vizuri na Tanzania sasa tunatambulika vizuri kwamba na ukitizama hata nani wale ile vumbi la Singida kule Mr. Kiemi nayo yuko serious kwenye haya mambo, na huyu mwenzetu wa Transpark naye hapa Kwa hiyo nafikiri tunakwenda vizuri sana, na bado Tanzania tunahitaji, tuna misitu mingi, tunahitaji tuzalishe. Actually Tanzania tunataka tuwe wa kwanza katika Afrika. Wanasema Ethiopia ni ya kwanza. Sasa Ethiopia hatatuzidi nini? Kule ni desert tu. Ukiangalia Tanzania, sisi tuna misitu.
Sematv bado tunaendelea ziara katika kiwanda hiki cha IGEMBENSABO ambacho kina deal au kinajishughulisha na masuala mazima ya nyuki na asali. Na hapa nimekutana na mmoja kati ya wajasiriamali ambao ni zao, kwa maana ya kwamba amejifunza mambo mengi kutoka katika kiwanda hiki. Atajieleza yeye mwenyewe kwa nini alikuja hapa na toka amefika hapa ni mambo gani ambayo amejifunza ambayo mpaka sasa yamempa tija katika shughuli zake anazoendelea nazo katika sekta ya asali. Karibu sana.
Asante. Kwa jina naitwa Sauda. Mimi ni mjasiriamali, mfugaji wa nyuki na mchakataji wa mazao ya nyuki. Mimi baada ya kuwa mchakataji wa mazao ya nyuki, nilipata habari kwamba kuna kiwanda kiko Nane Nane. Mimi kwanza niko Dodoma na nafugia wilaya ya Kondoa. Baada ya kupata habari kuna kiwanda kiko Nane Nane, ikabidi nimtafute mwenye kiwanda ambaye ni mzee IGEMBENSABO. Nilipokuja hapa nilisikia kuna mafunzo ya wafuga nyuki yanatolewa hapa. Ndipo nilipokuja hapa nikaanza kupata mafunzo ya ufugaji nyuki kisasa, kitaalamu, na kuchakata mazao ya nyuki na kuuza asali. Lakini sio mimi peke yangu ambaye nimefaidika na kiwanda hiki. Wako wajasiriamali wengi ambao wamefaidika na kiwanda hiki na hata kupatiwa mizinga zaidi ya 100,000. Wako Mpwapwa, wako Iringa, wengi wajasiriamali wengi na wakina mama wanakuja hapa kujifunza katika kiwanda hiki juu ya ufugaji wa nyuki wa kisasa, na baada ya hapo wakimaliza hupatiwa hiyo mizinga, na baadaye wakienda kuweka mizinga hiyo kwenye mapori yao, wakishavuna asali, basi IGEMBENSABO yeye anakuwa ni mnunuzi wao.